The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
The People Station.
Radio Citizen. Radio number
Kuna style fulani ile ambayo siku hizi imetamba sana ya hip hop. Hii ambayo Snoop Dogg pia alikuwa anasema ameikomoa akasema bwana hawa jamaa ambao wanaimba kwa style ya trap.
Bala.
Sasa wewe unazungumziaje style hiyo?
Nimetoka mtaani nikafika kwa mzazi. Sasa tuko hapa kwa radio na mzazi. Alafu usisahau flash kwenye mix. Lazima uangalie ndani ndani. Kwamba yani kwamba ni fresh tu, ila unajua vitu vinaenda vikibadilika, ushaona?
Unaizungumziaje?
Lakini siku hizi kwamba vinazengua sana. Kwa sababu gani vinazengua sana? Mimi nikikumbuka back in the days hip hop ikianza ama vipi? Hip hop ilikuwa kwa kwamba ni ya kufanya vijana wale mayegeyege mtaani wawe tafu. Because hiyo time unapata mama wewe hapo na vijana wako wawili, vijana wenyewe maji ya tamu, vijana wenyewe wamelegea, wakitoka huko nje wanapigwa na wenzao, mara akitoka huko na kofia yake amenyang'anywa na wenzao, unaona? So muziki wa hip hop hiyo time ulikuwa unatumika kufanya vijana kama wale kuwa tafu. Yani jifunze kusimama kama mwanaume, kuwa ngangari. Ndio maana hata back in the days mavazi yana alikuwa yani kwamba yani ukicheki mtu do jamaa wa hip hop mwanangu hata siwezi muibia, huyu usicheze naye huyu. Lakini sasa hivi kwamba kuna changanya sana kwamba hip hop ya sasa hivi kwamba da vijana tumebana sana, unaona yani kuanzia mavazi yani vitu vimebana tight, yani kwamba ieleweki. Sasa hip hop ya sasa kwamba inatufunza kuwa wanaume ama inatufunza kuwa yegeyege? Hilo ndio question mark niko nalo mimi ama vipi?
Kwa hivyo kwa ufupi wewe haufurahishwi na style mpya, mwamko mpya wa hip hop, especially hii ya trap.
Haijanifurahisha sana kwa sababu jinsi watoto wa kiume jinsi wanavyoelekea ama vipi? Na fashion wanazokuja nazo kwa hii hip hop mpya, unaona kwamba si fashion hata sasa, si kwamba fashion inafurahisha hata wazazi. Je, mwenyewe unakuwa nyumbani, wewe mwenyewe unakuwa nyumbani, mtoto wa kiume kapiga nguo imebana mara nini, yani kwamba wana element fulani vya mtoto wa kike, kwamba unamwona mtoto wa kiume lakini unaona kitu fulani cha mtoto wa kike kiko kwa mtoto wa kiume, unaona, ambao wanasema kwamba ni miondoko.
Nguo zinabana lakini si.
Sasa hii miondoko kwamba ikienda to the next level itakuwaje? Balaa.
Kwa hivyo kwa ufupi haupendezwi.
Ni kwa ufupi kwamba haijanipendezea mwanzo mwanzo kuanzia kwa mavazi yao mwanzo.
Mavazi ya kubana wewe unasema kwamba haipendezi.
Yaani kwamba haijapendeza bwana.
Wanasema kwamba wanajaribu kwenda na wakati, ni fashion yani.
Ndio hivyo sasa, ambao sijakataa kwamba wakati unasonga. Je, swali ambalo najiuliza baada huu wakati huu, huo mwingine unaokuja itakuwaje?
Watavaa marinda.
Naona ndio hapo.
Alafu watako okay.
Ndio sielewi sasa hapo sasa ndio pale hapo kwamba najionea huruma ama vipi? Maana nina watoto wa kiume nyumbani, sasa sijui kesho ataniambia dadi nitaka kutoa ngoma kama hizo, atanichanganya.
So kwa wasanii ambao wanaimba hiyo style kwa mtazamo wako unahisi kwamba ni mayegeyege, kwamba
Ya, alafu kwamba unajua hiyo style pia bwana, nchi za Kiamerika imetoka mtambo unajulikana kama ATL. Unajua ATL kwamba Atlanta ndio ina hao maraparapa wengi wa kupiga piga hiyo yege yege, unaona.
Atlanta.
Na Atlanta tukifanya research paka sasa kwamba mji wa Amerika kwamba Atlanta ndio ina wanaume wengi sana ambao kwamba hawako sawa. Na Atlanta sasa ndio tuko na masingle mom kibao kwa sababu kwamba vijana kule kwamba wameenda miondoko nyingine tofauti.
Kwamba wao wamekuwa wanaume ambao sio riziki, yani wale wanaume ambao watu wanasema kwamba ni mwanamume ambaye ana sifa za kike.
Ambao sasa mji wa Atlanta namba yao imekuwa kubwa sana, unaona. Ndio maana huwezi fananisha hip hop ambayo imetoka mahali kama California, ndugu yangu. Haiwezi fanana na hip hop ambayo imetoka mahali kama ATL.
Aha.
Yeah.
Umesikia? Huo ni mtazamo wa Sharama katika Mambo Mseto. Anasema kwamba kwanza hata kwa miondoko ya mavazi, hii style ambao wanaume wanavaa, kuvaa nguo zimebana sana, haipendezi. Na unasemaje kuhusiana na wanaume ambao wanatoboa masikio, wanaweka vipuli sikio moja labda?
Sasa si ndio hiyo mambo za trap. Unajua zamani washikaji walikuwa wakiweka sijui kipuli shikio moja. Ndio maana mimi mzazi huja niona kwa mambo kama hayo bwana, unaona. Ili ni mambo ya kuzengua zengua bwana. Kuna miondoko ya mtoto wa kiume na kuna miondoko ya mtoto wa kike. Unaona bwana, tusiwe kujichanganya, tusije kujikoroga kwa sababu ya sanaa.
Tuache wanaume
Na wanawake wa wanawake.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.